Nikimtazama ananichanganya huyu mtoto, anipi nachokitaka, anipi chochote wala wanifanyi chochote. Mimi ndo Vipi sijui. Mbona aliniambia maeneo ni haya? Kwanza hapa, ngoja nimcheki cheki kwenye simu. Cha huyu mtoto nimempata huyu nimempata kama mtoto. Naita hivi. Halo, haya. Si, Mungu anipe nini kama mwanamke mzuri kanipa, nimepata siku ya kwanza ya pili naenda kumaliza mtu. Bado acha nile bata mimi maisha ya kwangu. Mungu kila sehemu migomba, migomba, maji, migomba, kila unakovuka maji. Migomba. Oi kiongozi, asamani samani, vipi?
Fresh kama kawaida, Kama kawaida.
Kama kawa nakuona. Asamani kiongozi, ulizia wa mtu anaitwa Cha.
Bila samani. Cha ndo nani?
Cha ayoyo.
Kwani alikwambia kwamba anaishi kaishi hapa?
Sasa mimi anaelekeza mazingira ni haya, nimetembea unavyoniona hapa, yaani nimechoka mwili wote, nasikia tu bwana anasema kika kika. Sijui unanisaidiaje kiongozi?
Ah, sijajua kwa sababu sijawahi kusikia jina ambaye, yani mtu ambaye anaitwa Cha sasa hivi, kwa sababu hapa nimekaa sana tu, ila kwa vile naenda hivi, labda tujaribu kwenda hivi, inawezekana tukapata uelekeo mzuri ukaweza kujua Cha ni nani.
Basi kiongozi, sijali, nahisi utanisaidia, yaani utakuwa umenisaidia kidogo.
Ah, haina shida.
Eh. Sasa kijana, kiongozi, wewe ni mwenyeji sana humu, inaonekana yani wewe ni mtu ambao bize bize sana, yaani kuangalia.
Na ah,
Uliniambia wewe huna. Alafu mwisho wa siku kubwa unakuja kuniletea uvurugaji. Mungu wa Yakobo, mwanamke. Oh, Signor Vespa. Bibi, karibu. Vipi? Yaani sitaki kuamini kuwa we mwanamke, yaani uliniambia kabisa wewe unaishi mwenyewe pale na hauna mwanaume. Ha? Nataka nijue tu somo wako ni nani, kungu wako ni nani. Leo nataka tu unitajie. Hivi kisa cha kutaka kunitoa roho ulikuwa ni nini? Eh?
Sasa wewe, yaani eti mwanaume mzima unaongea kisa cha kutaka kumtoa roho ni nini?
Ah.
Kwa mwanaume mwenzako wewe unasema unataka kutolewa roho kisa nini?
Wewe hujaona kama nipo kwenye maya yake na yule alikuwa umbe alikuwa ni mumeo. Kwa hiyo ulienda pale kunitoa sadaka, uliniambia pale unaishi mwenyewe, kumbe unataka siku moja tu nitolee utumbo. Mwili wenyewe uko wapi? Maisha yenyewe yako wapi?
Yaani naye bwana, umekosa mambo ya kuongea mpaka unasema yule mimi mume wangu. Hivi mimi naweza kuwa na mwanaume kama yule? Mimi nilikuwa namsikiza tu pale. Oh, mke wangu, mimi nafanya sungusungu. Mimi nikamwangalia, nikaona sasa saizi yangu mimi ile naishi nalo tu. Yaani hata silipende. Unajua kwa silipende? Yaani natamani hata nimchukue nikamgawe sadaka. Sema na nitafanyaje tu? Ah.
Kweli, unajua yule ni mrefu, ni mrefu sana, inchi 699 kwenda juu, mnara ujue wa voda huko.
Alafu mimi kipotable.
Unajua alikuwa anakuruka futi nyingi, je, anakudhulumu vitu vingi ujue. Yaani bora ukae na mtu kama mimi, saizi ya kati. Sasa yote yote nataka kujua, angetoa utumbo unajua hivi. Sasa sijajua ndani ilikuwa linatuitia nini. Yaani sijajua tu ilikuwa linataka nini ndani.
Yaani hawaiteni. Unafikiri hata ana nguvu za kupigana?
Ah,
He, ameingia ndani, ametoka na kiwaleti waleti chake. Ukishangaa kina buku.
Unamaanisha unachokiongea iko, unamaanisha unachokiongea.
Sasa kama ningekuwa simaanishi ningekufuata.
Kwa hiyo wewe umetoka kwa miguu yako kwalu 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 mpaka hapa.
Sasa ili nikuonyeshe kwamba namaanisha, sijui nikae.
Eh. Wewe Mungu wa Yakobo jamani. Yaani Hivi Mungu wewe alikuumba kweli ama alikutafuta tafute tu? Eh, jamani mwanamke.
Mimi Mungu kaniumba, alafu mama kazaa.
Eh. Ah!
Yaani unajua unanifurahisha.
Eh, mwanamke. Huyo tena hivi anakufurahisha kama anavyokufurahisha mimi yule.
Yaani katika mtu ambaye aliwahi kupata zero darasani ni yule. Hajui somo hata la kubembeleza.
Ina maana anakuchefua. Shubwaini. Sina mate pembeni huko kwa tu. Yaani nikimwona sehemu yote ile namwacha makofi, mwacha makofi na maji kimbia. Sitaki kuona kabisa Dar es Salaam, sitaki kuona.
Sasa wewe hata usifanye hivyo. Wewe ukitaka yule umweke mbali na mimi, ongeza tu juhudi ya kunionga.
Yaani hela. Vishushushushu hivi. Yaani visentempede.
Udambu udambu.
Udambu udambu. Yaani vijetunoti. Aha. Ile mbona simple. Yule kwani ana visenti senti eh?
Ana hata mia.
Ngedele yule sasa si. Shakumbuka.
Kwani inuka?
Ah, mwanamke. Tekane pyare divana te muhabbat देखले मेरा ले जाना ते. Itikia muhabbat basi kidogo.
Hai.
Dekane pyare divana se
Muhabbat.
Laketare divana se Betare tare divana te mena pyare divane.
Mimi ndo maana nakupenda.
Mimi na miela sio yule bwege pia kaporefu tu. Vizuri pa kwetu sisi jamani, hata kama tuna mili lakini kuna sasa nisina kwamba kitu. Sasa wewe sasa hivi unaenda
Nenda saluni afu nitarudi. Sawa eh?
Kwa hiyo mpaka urudi.
Eh, bwana mazungumzo yasiwe mengi baadaye.
Sawa, sawa, mimi nimekuelewa. Kuna sina. Aye aye. Aye wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke.